Mimi Rashid Said Rashid naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea Katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Rashid Said Rashid naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa uaminifu na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za Naibu Katibu Mkuu ninayeshughulikia masuala ya mifumo na teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA katika Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Hafla ya kuapishwa kiongozi huyo imefanyika Ikulu jijini Zanzibar na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na viongozi wa vikosi vya ulinzi na usalama vya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika maelezo yake mara baada ya kula kiapo, naibu katibu mkuu huyo akaeleza kuwa wananchi wana matumaini makubwa na mabadiliko, kwani wanahitaji kupata huduma nzuri na zilizo bora zaidi.
Kwanza mtegemee sasa ukusanyaji wa kodi, ili tunalianza mara moja. Tunalianza mara moja. Pia tunataka tuifanye ukusanyaji wa kodi wananchi walipe kwa urahisi zaidi. Hii ya kwenda kukaa benki saa mbili masaa matatu tunataka tuiondoe. Sisi tunataka tutengeneze capacity yetu ndani. Zanzibar kuna graduates wengi, wanachokosa pale ni guidance, waelekee wapi. Kwa hiyo serikali sasa itajipanga kuhakikisha hawa graduates tunawatumia hapa hapa, hatuna haja ya kuita wataalamu kutoka nje. Kwa hiyo haya ni masuala ambayo yanaweza kufanyika haraka haraka. Kwa hiyo hii teknolojia haitakuwa tu kwenye swala la kodi, itaenda kwenye kila eneo la hiyo uchumi wa bluu, tutaenda kwenye huduma za jamii, kwenye mambo ya afya.
Kabla ya uteuzi huo, naibu katibu mkuu huyo alikuwa mkurugenzi wa mifumo ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA katika Benki Kuu ya Tanzania BOT. Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.